Siku ya leo nataka tuongee nawe juu ya kuitwa na Bwana. Ni kitu gani unastahili kufanya? Katika kitabu cha Waamuzi 6 mlango wa 11 mpaka 32 tunaona mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni alikuwa mtu wa kawaida na baba yake alikuwa muombaji wa miungu. Mungu mmoja kule alikuwa anaitwa Ashera. Alikuwa Mungu alikuwa ameaminiwa sana na watu, na watu wengi sana walikuwa wameweka tumaini kwa ule Mungu wa Ashera, because ule Mungu alikuwa anawatendea yale maneno alikuwa anataka. Ikiwa mtu hana mtoto, walikuwa wanaenda wanamwabudu, wanamtolea sadaka, na kutoka pale wanapata kupata mtoto. Na ikawa kila wakati watu wa ile area au hiyo nchi, kila wakati walikuwa wameweka tumaini kwao kwa huyo Mungu, na sababu baba yake alikuwa ndio the priest wa hiyo, naye Gideon ndio mara nyingi alikuwa anatayarisha ile dhabihu ilikuwa inatolewa na inatolewa yule Mungu alikuwa anaitwa Ashera. Watu walikuwa na mwabudu, walikuwa wanatoka mbali mbali wakija kuabudu ule Mungu. Siku ya masiku Mungu aliangalia huyu kijana anaitwa Gideoni, akaona vile anatoa hii dhabihu anaweza kunifanyia kazi mzuri. Ujasiri aliye naye huyu Gideoni kweli anaweza kuona ujasiri akifanya kazi yangu. Akatuma malaika akaenda akakutana na Gideoni siku moja na akamnenea na akamuita katika hii mwito, akamwambia, mimi nataka uende ukapiganie Waisraeli. Na kutoka pale Gideoni akastuka sana, akashangaa, itakuwaje mimi nikatumikia Mungu aliye hai na baba yangu ni yule aliye na miungu yake? Lakini kwa maana ni Mungu alikuwa amemuita Mungu wake, akaona ni vyema aende. Na wakati ule alikuwa anatayarisha katika hali ya kwenda, akakumbuka, akaona ya kwamba hataweza kumtumikia Mungu aliye hai akiwa kwao kuna miungu. Na hapo ndio watu wengi sana wanaitwa na Mungu, unakuta ya kwamba hawaangalii mahali wametoka, hawaangalii kwao, hawaangalii their foundation, vile wamelelewa mikononi, wamelelewa mikononi ya nani? Ni dhabihu gani ilikuwa inatolewa katika ile mboma? Gideoni akajua kwao kuna uchawi, kwao kuna uganga, kwao kuna miungu. Akaona hapana, hii miungu itanirudisha nyuma. Gideoni alipanga, akaenda usiku, masaa usiku, kulingana na Biblia vile Biblia inasema, akachukua moto, akachukua majembe, machuma, yule Mungu wa Ashera mahali alikuwa amewekwa katika madhabahu makubwa, akaenda akamvunja vunja, akaenda akaangamiza kila kitu, akarudi kutoka pale akaichoma, akarudi akaenda akajificha. Alifanya hivyo kwa nini? Ni miungu isije kumfuata wakati ule ataenda kutumikia Mungu wake aliye hai. Na kutoka pale Gideoni akaenda, wakati alienda kujificha, baba yake alikutwa na wale walikuwa wanakuja kuomba masaa asubuhi. Wakaja wakakuta Mungu wao Ashera ashaangushwa, mikono huko huku na kule kwingine, kichwa imepasuliwa, hakuna chochote kiko pale. Kuharibu maneno, imechomwa. Baba yake akaulizwa na wale washirika, tunataka utuambie Mungu wetu mumepeleka wapi? Na tunajua ni kijana yako Gideoni yamefanya hii kitu. Huyo tukimpata tutamuua, sababu ameharibu Mungu wetu. Ndio tulikuwa tumeweka tumaini, ndio tulikuwa tunaomba, ndio tulikuwa tunaona ya kwamba huu Mungu ndiye anatusikia hata wakati ule mvua imekosa au wakati kumekuwa na shinda. Mungu wetu huyu ndio tunaomba anatusikia. Gideoni yeye akawa amejificha. Baba Gideoni akauliza wale wenyeji au wale washirika, sasa Kwa nini mwatetea huyu Mungu? Kama yeye ni Mungu anastahili ajitetee. Wale wenyeji walikosa jambo la kusema, sababu kweli kama ni Mungu angekubali kuvunjavunjwa, angekubali kuanguka, angekubali kuchomeka, angepoesha moto. Na kweli wakaunderstand ya kwamba kweli huu priest wao mkubwa ameongea kitu ya maana. Kutoka pale Gideoni ni alienda kufanyia Mungu kazi, na Mungu akafanya miujiza, akafanya makubwa, na Gideoni akapigania Israeli mpaka Waisraeli wakawa washindi katika vita zote zile walikuwa wanaenda kupigana mahali popote. Siku ya leo watu wengi sana wanaokoka, bandara waende nyumbani kule wavunjavunje uganga na uchawi iko nyumbani kule, hawana shughuli na haya maneno, inabaki pale. Mwingine anaokoka uganga ako naye, mwingine uchawi ako naye, mwingine kuna laana alilaaniwa, mwingine kuna mambo iliongewa. Haya maneno yote inafanya mara nyingi unakuta mtu baada ya kuokoka ile miungu ya baba sao inamrudisha nyuma. Unaona mtu ameokoka, anafanya kazi nzuri ya Mungu, maybe ni praise and worship, anaanza kuimba vizuri, anatoa sindi zake. Baada ya miaka miwili mitatu minne, mnasikia kwamba ameanza kunywa pombe, ameanza kufanya hivi. Kwa nini? Kule kwao kuna miungu inamvuta nyuma. Kule kwao kuna madhabahu inamvuta nyuma pale. Gideoni alijua hii maneno na ndiye alianzana na kwao. Ndugu yangu na dada, nataka uanzane na kwenu kutoka leo. Anzana na miungu ya kwenu. Maybe kuna laana inasumbua maisha yenu. Ukiangalia mtu kama Mfalme Ahab, alikuwa baba yake alikuwa priest wa miungu. Jezebel bibi yake the same. Kazi yao ilikuwa kuhangaisha na kutesa watu wa Mungu siku na mchana. Na ndiye Eliya alisimama akaangamiza miungu yao. Siku ya leo jiulize ni kwa nini unaokoka unarudi na nyuma. Jiulize ni kwa nini unahubiri. Unaanza kanisa siku mbili tatu inaisha, mwaka moja inaisha. Angalia nyumbani kwenu pale, ni nini ilikuwa imefanyika? Umekutana na waganga wa aina wangapi? Ilisi umeweka kiasi gani? Hii ndio ilifanya Gideoni avunjavunja miungu yao. Vunja vunja miungu uliye naye. Vunja vunja miungu ya mababa zenu. Vunja vunja miungu ya mababu zenu. Na kutoka pale utasimama. Unaenda unaweka kasi biashara siku mbili tatu, ile miungu inavuta, ile kasi inamalizika. Vunja vunja miungu kwanza kabla hujaanza biashara. Vunja vunja miungu ya baba zenu kabla hujaenda kuhubiri. Vunja vunja laana. Angalia mtu kama katika kitabu cha Genesis, Mwanzo. Mwanzo ngapi? I think ni Mwanzo 9, 9 verse 25. Unaangalia kuna wakati mmoja watoto wa mtu anaitwa Nuhu, kijana mmoja alikuwa anaitwa Ham, aliondoka akaingia kwa nyumba, alikuta baba yake akiwa mlevi. Na wakati ule alimkuta akiwa uchi, akiwa mlevi, amekunywa kileo chake, aliona uchi yake. Ni nini ilifanyika? Ni laana. Alilaani kijana yake ule alikuwa anaitwa Kanaan. Akasema na wewe mtoto wake wako alaaniwe Kanaan. Angalia laana inahangaisha watu even today. Watu wanahangaika usiku na mchana sababu ya laana ya Nuhu babu yake. Kanani kalaaniwa, Kanani ikahangaika, uzao wake ukahangaika. Siku ya leo angalia ni nini inakula maisha yako. Angalia ni nini inafanya ukatae kuendelea. Ni laana iliongewa juu ya maisha yenu. Uliambiwa nini ukiwa mtoto? Ukisoma uliambiwa nini? Wakati ulianza kufanya kazi, ni mambo gani iliongewa juu ya maisha yako? Ni jambo gani lilinenwa juu ya maisha yako? Ni nini inavuta Angalia laana ile inasumbua maisha yako. Angalia maneno ya kule nyuma. Kwanza tuvunjavunja laana, tuvunjavunja uganga, tuvunjavunja uchawi. Wengine walikunyishwa damu, vunja vunja hiyo damu. Wengine kuna mambo walivalishwa pete za aina fulani, waleo ndio unaona kuna chochote inaendelea, sababu ya ile laana ya uchawi iliingia katika maisha yako. Gideoni alielewa, na ndio naona Gideoni alishindania Israeli, alipigania Mungu wake. Tunashindwa kupigania Mungu wetu sababu ya laana ya mauchawi ile inafanyika katika maisha yetu. Ni waganga wangapi waliletwa nyumbani kwenu? Uliweza kuvunja vunja hiyo uganga ukianza kuhubiri baada ya kuokoka? Ulivunja vunja uganga? Ni kitu gani ulifanya baada ya kuanza kazi ya Bwana? Nauliza, ni jambo gani lili linafanya biashara ianguke usiku na mchana? Ni dhabihu gani hujavunja ndugu yangu? Ni jambo gani unaenda unanunua nguo, unaenda unaweka duka ya nguo kwa muda kidogo? Angalia nyumbani kwenu, ni jambo gani lilifanywa? Ni nani mganga alikuja akatengeneza nyumba yenu? Ulienda kwa mganga wapi? Ni jambo gani linakula maisha yako? Angalia pale nyuma. Gideoni aliangalia kwao, akaona kuna shinda, akaona baba yao ni anaomba miungu, hata yeye alikuwa anaomba miungu, na kutoka pale akavunja vunja. Leo na kuomba vunja vunja miungu yote, ovunja vunja laana sote, na kutoka pale kutakuwa na ushindi katika maisha yako. Njia imefunguliwa, lakini miungu ile ya mababa zako, mababu zenu ndio zinaangamiza chochote kile unaanza katika maisha yako. Foundation yako wakati ulizaliwa ilienda namna gani? Ndio naona katika kitabu cha Job chapter 3 akiongea maneno wakati ule alihangaishwa na shetani, akateswa, akagonjeka. Wakati ule alihangaika, mali yake ikaisha. From chapter 1 and chapter 2 akagonjeka, akawa na shida nyingi sana. Maandiko inasema ya kwamba alianza kukumbuka, alirudisha mafikira yake, akajua kuna hadithi ilinenwa wakati ule mama yake alikuwa na mimba. Akasema na hiyo siku ikalaaniwe na ikawa giza. Akakumbuka kuna maneno iliongewa wakati ule alizaliwa, na akasema hiyo siku kijana alizaliwa na ikawa giza. Sababu gani? Kuna roho ya Leviathan. Hadi ndio ananena chapter 3, roho ya Leviathan iliamushwa baada ya watu kunena. Kuna madhabahu walifanya, miaka imekwisha, ndio ilikuja kuhangaisha mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu akateseka, akahangaika, mali yake ikaisha, sababu alijua kitu kimoja kile kimehangaisha maisha yake, akapigana naye na ushindi kapatikana. Siku ya leo ningependa turudishe akili zetu nyuma, tuone ni nini nafanya tukatae kuendelea. Watu wengi sana wanakataa kuendelea, wanakataa kuendelea si kwa ajili Mungu hawasikii, si kwa ajili Mungu hawapendi, ni kwa ajili ya ile mambo. Ukisikia katika kitabu cha Ayubu chapter 3 nasema, baada hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, siku hiyo na iwe giza. Mungu asiangalie toka mbinguni, wala mwanga isiangazie, ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu la likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe tena usiku huo na ushikwe na Giza. Isihesabiwa katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Wasikia ndugu yangu, Ayubu alielewa haya maneno. Kuna watu wana wakati ule ule mganga alikuja kwenu, wakati ule ulienda kwa mganga, wakati ule ulilaaniwa, kuna roho inaitwa Lewiathani, huwa inaamushwa. Ikiamushwa inaleta mateso katika maisha. Na haya maneno ndiyo Gideoni aliogopa isije kuamuka kwa ajili ya madhabahu ya baba yake, asije kwenda kuangamia akiwa vitani, na asije kufanya Waisraeli waangamie. Kuna watu wanahangaisha watu katika kwa ajili ya hii miungu. Unakuwa na rafiki within a muda kidogo unakuta ya kwamba unakuwa maskini, unaoa au unaolewa, within muda kidogo unakuta ulikuwa na mali inaisha. Kuna miungu mahali, kuna miungu inakutesa, kuna laana ina gani hii inatesa maisha yako. Ayubu aligundua haya maneno, akalaani mpaka siku ile alizaliwa, akaongea maneno mengi sana, kwa maana alijua ya kwamba kuna roho ina fulani iliamushwa. Ndugu yangu na dada yangu, nisikize siku ya leo. Mungu anataka maisha yako ibadilike. Anataka maisha yako iwe na nuru. Anataka uwe mshindi. Chochote unafanya unashinda. Kuna watu mahali popote wakienda shinda inatokea. Kuna watu mahali popote wakienda furugu inatokea, sababu kuna miungu inawafuata. Mtu anaanza jambo within no time na kuta jambo linaharibika sababu ya hii miungu. Siku ya leo badilika. Siku ya leo angalia Jehova, naye Baba wa mbinguni atakutenda mema. Hii miungu achane na sisi. Bwana anakubadilisha siku ya leo. Ninakuombea hiyo miungu ya Ashera, roho ya Leviathan iondoke ndani ya maisha yako. Nasema hiyo roho inaharibu harusi yako, iondoke in Jesus name. Nasema hiyo roho inaharibu kazi yako, iondoke in Jesus name. Nasema hiyo roho inaharibu biashara yako, iondoke in Jesus name. Nasema hiyo roho inaharibu kanisa lako, iondoke in Jesus name. Nasema hiyo roho inaharibu maisha yako, kuhangaisha watoto, roho ya Leviathani, roho ya madhabahu ya mashetani, iondoke in Jesus name. Ninakuombea siku ya leo, nasema hiyo roho inafanya kila wakati uko hospitalini, iondoke in Jesus name. Nasema hiyo roho inafanya unadharauliwa, spirit of rejection, iondoke katika maisha yako in Jesus name. Roho ya stagnation iondoke in Jesus name. Roho ya vita katika maisha yako iondoke in Jesus name. Bwana nakupenda, Bwana nakujali, sababu ni Mungu anaweza yote. Bwana akubariki na kutane nawe. Vunja vunja madhabahu yote, vunja vunja laana yote ikuondoke, na utashinda kama vile Gideoni alishinda. In Jesus mighty name. Amen.